Kafanana kabisa na JK, manake Jakaya. Lakini kushotoni kwake kuna mjomba wetu ambaye mjomba huyu ni mdogo wake kabisa na mamangu, baba mmoja na mama mmoja, anaitwa Mzee Yusuf, huyo hapo. Lakini kuna shekhe wetu ametulea siku nyingi kule Kiwalani Markaz, na amesoma ile markazi ya Chang'ombe, tena ile yenyewe ya zamani, anaitwa Sheikh Rajab Kambi. Mashallah, Sheikh Rajab ni mtu ambaye kile Kiarabu kwake kama maji, kama kipare tu. Mashallah, azungumza vizuri sana Kiarabu, na kwa nini asizungumze na wakati ametoka kama bingwa wenyewe wale. Lakini pia Sheikh Kambi ambaye kushotoni kwake kuna shekhe ambaye ana vyeo vingi. Cheo cha kwanza ni walii wa Allah. Naam, hata Sheikh Said Kesi abishi katika hili. Lakini cheo cha pili, umri wake shekhe anasoma tu, kwa hiyo ana miaka kama 40 41, anatalii tu. Sheikh Nasoro Kombo, huyu ni rafiki yangu na ni shekhe letu, mpaka kwao Pemba amenipeleka mimi na yeye tumeshibana sana, lake langu, langu lake, na mke kanipa Allah, na mke na leo Sheikh Kombo bwana, ukimuuliza masala yoyote umewekwa sawa, ukitoa simulizi yoyote naye ataongezea, lakini yeye mambo ya kusema hataki.
Na mke kakupa, mbona umalizie?
Wakati anasoma chuma cha Mkuranga, nikamwambia akitoka chuma cha Mkuranga zamu yako, akanambia hata siendi. Nikamwambia basi nipe hela, akasema hiyo hela ngoja ni Sheikh Shafi Basalim. Sheikh Shafi Basalim, naomba nikishamaliza utambulisho alafu nitarudi tena kwake insha Allah. Lakini kabla ya hapo au baada ya hapo kuna chuma cha Mkuranga Sheikh Hassan Ng'onyo, ndio huyu bwana aliosoma hapa. Na si kwamba chuma ndio jina lake, ni shughuli anayoifanya, na si wenyewe tumeona kweli hili jina linamstahiki, chuma cha Mkuranga. Lakini baada ya yeye hapo tunaye Sheikh Hassan Shah. Sheikh Hassan Shah video zake kwa kweli ni nyingi sana mashallah, za Qur'ani, ni mfasaha sana wa Qur'ani. Tulienda safari moja juzi, mimi Sheikh Omar Muhia na wao kwenda Singida. Singida wenyewe wale makari walikuwa wanaogopa, asema tayari miamba ishakuja. Sheikh Hassan huyo. Lakini kushotoni kwake tunaye mzee wetu Sheikh Abubakar Al-Amud. Huyu ni mlezi wetu na ni shekhe wa kitarika. Asilia yake ni Mombasa, lakini tuko naye alhamdulillah katika Dar es Salaam yetu hii. Ni mzee wetu ambaye tukimwona sehemu zile dua za kisharifu tunazipata. Ushauri mwingi kutoka kwake na baraka nyingi tunaye hapa alhamdulillah. Lakini pia kuliani kwangu kuna Sheikh Ashraf. Sheikh Ashraf juzi wakati nakuja Chanika, mtu mmoja akaniambia hivi, naye ni Sheikh, aitwa Sheikh Saidi, katoka hapa tulikuwa naye. Wakati nakuja akaniambia, Shekhe, kuna mtu mmoja ni hatari kweli kweli, hasa katika masala ya makamati, unamuonaga? Nikamwambia nani huyo? Mbona mimi hakuna kali nisomjua? Akanambia anaitwa Sheikh Ashraf. Nikamwambia wewe umeuliza miogo kibada, tena hii dua ya kesho kutwa twende naye. Sheikh acha masiara. Sasa nikiwa naongea naye mara kampigia Sheikh Ashraf video call. Nilienda kwa maulidi huko Yombo huko Mabatini. Huku Yombo Mabatini kuna habari kubwa. Kwa mara ya kwanza Yombo Mabatini kwa Sheikh Juma ndo nilianza kumuona mara ya kwanza Sheikh Omar Muhia. Unajua alinichanganya kweli kweli siku hiyo. Nikasema ala, huyu mtu vipi huyu? Na kwa mara ya kwanza tena sehemu ile ile nikamuona huyu mwamba huyu. Huyu mtoto ana habari kubwa, wallahi lazim. Ana habari kubwa. Sheikh Shafi ananongoneza asema mtoto kashaharibu kila kitu yule. Habari zake ni kubwa, Allah muhifadhi.
Amin.
Lakini sasa Sheikh Ashrafu ni mcha Mungu kweli kweli. Mimi nilimuuliza, Sheikh, huyu mtoto wako wangapi? Ambia ni mtoto wangu namlea kielimu.
Nikamwambia wewe una utaratibu wa mashehe wa zamani kabisa. Wallahi ladhim. Sasa hii kazi yote ni ya Sheikh Ashraf. Yule bwana nikamwambia Sheikh Ashraf leo tuwe naye. Ndio maana namweka maksudi atatusomea mwishoni mwishoni huko. Kwa hiyo tuko naye Sheikh Ashraf, na mimi toka zamani namuonaga alikuwa imamu kule Sharif Shamba kule. Kule Sharif Shamba kule. Na mpaka leo yuko pale. Lakini kuna vijana wengi wanakuja pale kwenye zawia yetu, wanakuwa na safari, wanaenda mikoani kwenda kusoma, na ni wazuri kweli kweli. Wote wanajinasibisha ni wanafunzi wa Sheikh. Kwa hiyo mbali ya kuwa hivi, si mnamuona huyu ana wenzie wengi zaidi yake, ni juhudi yake huyu bwana. Kwa hiyo lazima tumjue na kumwombea dua, Allah muhifadhi. Ni kiwanda kinachozalisha masha Allah.
Mashaallah.
Kisha baada ya hapo, baada ya Sheikh Ashraf, kushotoni kwangu tunaye Sheikh Saidi Kesi. Sheikh Saidi Kesi tunaweza tukasema ni mtu wa kwanza hasa kuwasomesha watu tafsiri ya Qur'ani biakmalihi, kuanzia alifu yake mpaka ya Kiwalani. Shekhe huyu bwana ametokea chuo cha Zaharau ambacho nasi tulipata athari za huko. Maisha yake yote ni kusoma na kusomesha. Anatwalii kweli kweli Sheikh Saidi. Na hata alivyoondoka Kiwalani kama taa imezima. Lakini sasa yuko pande hizi za Majohe. Ndio maana jambo kama hili hatumuachi. Ni msaada mkubwa. Ni msaada kweli kweli. Siku moja mimi nilifanyiwa radi na masalaf sehemu, nilitamani sana nisindikize, lakini hatujaenda pamoja, nikasema sasa nishakwisha. Lakini kwa sababu nilimtanguliza mtume mbele, mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Kwa hiyo kwa hoja na nini tuko naye mashallah. Lakini pia baada ya Sheikh Said tunaye Sheikh Omar Muia. Kwanza leo amependeza mashallah.
Mashaallah.
Lakini pia Sheikh Omar anajua sana. Hayo mambo ya sauti usiulize, hayo mambo ya naghma usiulize, lakini si hivi. Mimi nilikuwa nikijua tu Sheikh Omar mambo yake ni aswat, ni mwalimu kweli kweli wa Qur'ani, ni jaji. Unajua mtu akishakuwa jaji wa Qur'ani nyewe wenyewe mshajua. Sheikh Juma ni shahidi, si anakuja kuswalisha kwake kule. Siku hizi tu ndio utamuuliza kwa nini haji. Kwa hiyo tunaye busatu letu la leo kwamba hapa bwana kuna wanavyuoni. Kuna wanavyuoni na tutapata faida kubwa. Kuna maalumati mengi yatatolewa. Namalizia sasa utambulisho wangu baada ya kusema hivyo. Kwanza kuna mafano.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika nimetakiwa niseme kidogo, lakini sikuwa ni mwenye kusema kwa kuwa kuna shekhe wangu hapa Sheikh Saidi, akina Sheikh Kombo wapo hapa, mimi sikuwa na makamu ya kusema hapa leo. Lakini niguse eneo moja tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia maisha, jiografia yake ikiwa tutaichukua, tutapendana, tutashikana, lakini pia tutathaminiana. Nalo ni jiografia ipi hiyo? Allah anasema la yaskharu qaumu min qaumi, isitokee kundi la wanaume kulidharau kundi la wanaume wenzao, huenda wale ambao wanadharaulika wakawa bora kuliko wale ambao wanadharau. Dharau ni jambo ambalo lina madhara katika jamii. Dharau ni jambo ambalo linaingiza uadui kati ya mtu na mtu kwa mwenye kuwa na tabia ya dharau. Lakini dharau itamfanya mtu kupoteza kitu ambacho kina thamani kwa sababu ya dharau yake, Akiteua kitu ambacho hakina thamani. Nitoe mfano, kulikuwepo kwa Bani Israila bwana mmoja alikuwa na maisha yafuatayo wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Maisha ya huyu mja alikuwa na maisha ya utendaji wa baadhi ya maovu. Katika maisha haya ambayo aliishi, walamma mata, baada ya kufa huyu mtu, jiografia ya maisha ambayo alikuwa ameishi na jamii ilimtazama katika hayo maisha, fakaru Bani Israila, Bani Israila walifikiria baina dafnuhu, kati ya kumzika kwake, watarauhu fil masbala, na kumtupa katika majalala. Fikra za wacha Mungu walitafsiri kiucha Mungu. Maamuzi yakafika ya kwamba kwa sababu alikuwa ni mtu mtenda maovu, huyo hakuna jambo nyingine, tumtupe katika majalala tu. Yule mtu akatupwa katika majalala. Lakini wakati huu tunaosema ulikuwa wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala, somo letu ni dharau, akamtuma malaika Jibrilu kwenda kwa Nabii Musa alayhi salam, akamwambia Musa, idhhabu ila makani kadha wa kadha, nenda pahala fulani na pahala fulani, huko kuna mja wangu, nenda faghasilu, kamkoshe, kisha umswalie, baada hapo ukamzike katika makaburi ya Uislamu. Nabii Musa alayhi salamu anafika ndani ya kile kitongoji ambacho ameamrishwa aende akamkoshe mtu, amswalie, amvishe sanda, akamzike katika makaburi ya Uislamu. Anamuulizia watu wa mji, wanamwambia huyo mtu tumemtupa yule kule majalalani. Nabii Musa anashangaa. Fanaja Musa alayhi salamu akanong'ona na Mola wake, ya ilahi ya Maulana, ye Mola wangu, amartani, umeniamrisha mimi nije nimkoshe mtu, nimswali, nimveshe sana mtu, kisha nimswalie mtu na nikamzika katika makaburi ya Waislamu. Aliyakuwa jamii ambayo inamzunguka ya Allah wananieleza, wanasifu ubaya na uovu wa huyu mtu na wamemtupa majalalani. Dharau ni mbaya, mtu kuhukumu dhahiri yake, lakini batini yake Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaijua. Akasema Allah akamwambia, ya Musa, ewe Musa alayhi salam, hayo wanayosema watu ni kweli, huyu mtu aliishi maisha hayo. Nadharia ya watu waliona kwamba ameishi maisha haya ambayo Musa alayhi salamu umeelezwa, walakini qad taba taubatan nasuha, huyo mtu ametubia toba ya kweli sambamba na maradhi yake ambayo alikuwa anaumwa. Tunasoma kitu kimoja hapa. Kwanza, kutanguliza sharafu ya mtu ni jambo la ibada katika Uislamu. Pamoja na yote ambayo alikuwa akiyafanya huyu bwana, lakini alikuwa na kanuni moja wakati yuko ndani ya maradhi, na ndiyo sehemu ya toba yake ambayo ilimpelekea Mwenyezi Mungu kumridhia. Asema, ya Allah, mimi katika maisha yangu pale aliponijia mtu mwema, maana aliponijia mtu kafiri na akanijia Muislamu, nilimtanguliza Muislamu kwa sababu ya tauhidi aliyonayo. Kwa hiyo mimi kama utanitia motoni kwa makosa ambayo nimekosea, kama mwanadamu ninayo mapungufu ya kibinadamu, basi utawafurahisha waovu, lakini utawahuzunisha watu wema. Lakini pia pale anapokuja shekhe na mtu asiye shekhe, nilimtanguliza kumkirimu shekhe, kisha mwisho nikamalizia yule mtu asiyekuwa shekhe kwa thamani ya elimu aliyonayo. Allah, ukinitia motoni utawahuzunisha mashekhe, lakini utawafurahisha kikundi cha Ibilisi. Kwa hiyo maneno haya yananung'unika, yumo juu ya kitanda, wakati maisha yake yote amemaliza katika maisha ambayo mushahada wa watu walipokuwa wakimtizama, walimtizama kuwa ni mtu muovu, na mpaka wakati anakufa walimfasiri kuwa ni mtu muovu, kwa sababu toba ameifanya wakati akiwa kitandani. Na ndio maana sisi leo Huwa atuhukumu dhahiri ya mtu. Mtu akifa tutakwenda kumkosha, tutamvesha sanda, tutamswalia, tutakwenda kumzika, kwa sababu batini ya mtu inafahamika kabaina ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala na yule mja. Kwa hiyo dharau iliwafanya kwamba kutokana na hali ya maisha aliyoishi iliwafanya kwanza kumhukumu kwamba ni mtu wa motoni moja kwa moja. Lakini pia ilifanya kumdharau kwa ile maovu alikuwa akiyatenda, wakamtupa katika jalali. Lakini kwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni mtu mkubwa. Akasema huyu amekuwa uli min auliyai. Allah anasema huyu sasa baada ya kuwa alikuwa ni muovu amekuwa kipenzi katika vipenzi vyangu. Kwa bwana, dharau ni jambo baya. Hataki kudharau, kudharauliana wenyewe kwa wenyewe. Hatutaki tudharau mema, utendaji wa mema. Mtume sasa anasema la tahkaranna min almaruf shay'an, usidharau katika wema chochote kile. Kwa hiyo dharau itampa madhara mtu katika utendaji wa wema, dharau itampa madhara mtu katika jamii husika ambayo anaishi nayo. Lakini dharau itamfanya atengwe na jamii mtu akijipamba na dharau. Kwa hiyo usia wangu mimi nikihusia nafsi yangu pamoja na wenzangu sote ambao tumekusanyika katika hadhara hii, tujitahidi kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe atunusuru na hii magonjwa ya dharau inshallah. Atujalie mimma yastabiuna alqaula fayattabiuna hasana. Niseme kwa haya machache, kupatia kwa maneno na kukosea kwa maneno mara nyingi anajua msikilizaji. Kwa hiyo msemaji waweza kujiona umpatia, kumbe unakosea. Zile sehemu ambazo
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi Sheikh Muhammad. Lakini pia tumuombe Sheikh Said. Lakini kabla Sheikh Said hajasema kitu, nafasi hii tumwachie Imam na Sheikh Ali Chande afanye anachokiweza, kama anasoma, kama anatoa nasaha juu yake, kwa sababu zote ni bahari zake. Kwa Sheikh Ali bwana, tunakuomba kidogo usogee hapa. Leo ni siku ya tafadhal mashhura. Karibu sana Sheikh.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Amma ba'd. Naam, ndugu zanguni katika imani, mimi sio mtoa mawaidha wala mimi sio shehe. Kwa inshallah nikuombeni kwa ruhusa yenu, inshallah nisome Qur'ani hata yasa inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا.
ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. صدق الله العظيم.
Asante, asante sana Chande.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi dini, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja, si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu hadhirin tuliohudhuria hapa, shekhe wetu huyu Sheikh Uthmani Maiko, Mwenyezi Mungu amweke, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Amin. Amina.
Ni miongoni mwa watu ambaye anawapenda watu. Kama hivi kaandaa shughuli hii, katukusanya watu wa namna mbalimbali, kila mmoja na fani yake, na kila mmoja anampa nafasi kuweza kuzungumza katika hadhira kama hii. Hili ni jambo kubwa. Mimi sijapatapo kuongea mbele ya mashehe wengi namna hii, lakini pia sijapatapo kuongea mbele ya kamera nyingi namna hii. Kwa taufiki yake yeye ndio leo kaniwezesha kwamba naweza kuongea, nimezungukwa na makamera mengi namna hii, na pia maneno huwa yananipotea. Lakini pia kuna watu ambao mimi alikuwa nikiwaona kwenye TV tu, kina Bambo hapo ametambulishwa, kina Mtanga, siku nyingi nikiwaona tu kwenye TV, leo naona napigana nao vikumbo hapo. Kwa hiyo hii yote ni baraka ya Sheikh Uthman.
Naam.
Ndugu zangu, leo nimepanga nitoe usia tu kidogo. Huwa sisi sote tulioko hapa tunakuwa na watumishi wetu, si ndio hivyo? Lakini kuna matajiri zaidi nao wanakuwa na watumishi wao, kwa maana kila mmoja ana mtumishi wake. Waweza ukamuita mtu tu aje akupigie floor kwenye nyumba yako, basi huyo kawa ni mtumishi wako kwa wakati ule. Sasa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu kamsifu ndani ya Qur'ani akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba sisi hatukumpeleka huyu Muhammad isipokuwa ni hurma.
Muhammad kapelekwa ni hurma kwa viumbe vyote. Muhammad alikuwa ana hurma kwa kila kiumbe, iwe samaki, iwe punda, iwe nini, yani kila kiumbe unachokijua wewe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha kiumbe hicho kukihurumia, na yeye mwenyewe ni hurma. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha somo la hurma, na katika hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale watu wenye hurma Allah tabaraka wa taala anawahurumia nao. Wewe ukijipamba na sifa ya hurma, kumhurumia mwingine, basi Allah tabaraka wa taala na wewe anakuhurumia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri akasema, irhamu man fil ardhi, wahurumieni wale ambao kwamba wapo katika ardhi. Kila unachokiona wewe katika ardhi unatakiwa ukihurumie. Yarhamukum man fi sama, atawahurumieni nyinyi yule ambaye kwamba upo katika mbingu ufalme wake. Leo hurma hatuhurumiani sisi wenyewe wanadamu kwa wanadamu, hatuwahurumii wanyama. Naweza ukaona kile kitenga kile cha kutilia nyanya, ukaona mbuzi tatu zote zimetiwa mle mwenye kile kitenga. Kule nkukosa hurma, na anawatoa mbuzi hao Vingunguti, anakwenda nao Omboza na pikipiki, alafu kitenga kile cha nyanya kazitia mbuzi ngapi? Tatu. Kule nkukosa hurma. Zamani kulikuwepo hasa na watu wanaoshughulika na masala yale, kwamba huwezi kutoka na mbuzi wewe Vingunguti mpaka Omboza, umewatia mbuzi watatu kwenye kile kitenga cha nyanya, alafu sikutane na hao wenyewe wakakuhoji. Sasa hivi watu wanaona ni kawaida kwa sababu ya kukosa huruma. Kwa hiyo tunatakiwa tuwahurumie viumbe. Sasa kwa kuto kuwahurumia mbuzi, kuto kuwahurumia kuku, tumeacha huruma za hizo mpaka sisi wenyewe hatuhurumiani. Na hasatan mtu akiambiwa wewe ni mtumishi wake, ile alikuwa ndo nalotaka kuliongea, kwa sababu kumekuwa na ukatili mkubwa sana katika kuwatumikisha watu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hurma, kuwahurumia hasatan wale watu ambao kwamba sisi tunawapa kazi. Utamkuta mtu anampa mwenzake kazi ya kupiga zege, katoka huko nyumbani kwake, pengine hata chai hajanywa, apiga zege, amaliza kupiga zege saa 2 usiku, alafu yule mtu anamtafuta ili ampe chochote arudi kule nyumbani, yule mtu haonekani. Ampigia simu, ampa maneno kwamba bwana mimi alikuwa nini, sasa kuna mtu ana hela zangu mpaka saa hizi hajanitumia. Yaani yeye anampa mtu kazi ngumu, alafu sasa anategemea hela ziko mfukoni kwa mwenzake atumiwe kwanza. Mtu anaondoka akapiga zege, kaja chai hajanywa, anarudi nyumbani hajui atakula nini. Kukosa huruma. Kumpa mtu kazi kabla hujaandaa malipo yake ni kukosa huruma na haitakiwi. Lakini utamkuta mtu mwingine kawachukua watu wanamfanyia kazi nyumbani kwake. Mwezi wa kwanza unapita, mwezi wa pili unapita, mwezi wa tatu unapita, mpaka ndipo imefika miezi 8, amtafutia sababu sasa. Amtafutia sababu, kamwibia pesa zake na nini. Haya, kama mimi kuibia pesa zake, lakini mimi sijaiba pesa zako. Kama umenichoka nipe pesa zangu mimi niondoke, umeniibia hela zangu. Anamuondoa mtupu bila hata ya shilingi, miezi yake 8 kamtafutia sababu. Na hili lipo mpaka katika maofisi, baadhi ya maofisi hayo, akiona mfanyakazi kafanya kazi kwa muda mrefu, basi ana mpango kabisa na maaskari, anawapanga maaskari, alafu yule mtu anachukuliwa anatiwa ndani, lengo amuondoe pale bila akiinua mgongo. Tumekosa huruma. Irhamu man fil ardi, wahurumieni walioko katika ardhi.
Yarhamkum man fi sama. Tunaacha huruma, tuwahurumii. Leo ndio maana tunaona ukame umeshtadi. Mwenyezi Mungu na sisi kaondoa huruma yake kwa sababu sisi hatuwahurumii viumbe vyake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kulizungumza hili ametuambia kwamba mlipeni mtu ambaye amewafanyieni kazi kabla ya jasho lake halijafanyaje? Halijakauka. Kabla ya jasho halijakauka, mtu anatakiwa alipwe haki yake. Leo utakuta mtu anawachukua watu wanamfanyia kazi, alafu baada ya hapo sasa analeta Kiswahili, anapanga dhulma, awadhulumu watu wale, jambo ambalo halifai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ikhwanukum khawalukum, ikhwanukum khawalukum ja'alahumullahu qinyatan tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imuhu mimma at'amahu Allah waliyulbisuhu mimma albasahu wala yukallifuhu ma yakhalibuhu fa idha kallafahu falyun'inhu. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi fupi lakini ina maana nyingi katika kuwazungumzia hawa watumishi ambao wewe umewachukua watu unawafanya ni watumishi wako, ni wafanyakazi wako, au kwa ile zamani kuna habari ya watumwa, ni watumwa wako. Mtume katika